Oya, vipi umefanyaje se? Oya, umefanyaje? Eti mkiwa umefanyaje? Eh, umefanyaje? Kuna nini? Eh? Kuna nini babu?
Najisikia kizunguzungu.
Umefanyaje? Umekunywa nini? Eti mkiwa, umekunywa nini?
Hamna, hamna, hamna.
Ah, hamna kinauma tu hivi hivyo. Eti. Niambie basi umefanyaje se? Eh? Hebu niambie. Eh? Hebu ngoja, hebu ngoja. Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Kiwa. Kwa hiyo ndio huoni kabisa? Huoni kabisa? Umefanyaje mkiwa wangu? Eh? Huoni kabisa? Aya.
Naomba unipeleke hospitalini. Sioni. Sioni. Kwa nini mimi? Nimewakosea nini mimi?
Sasa hii tufanyeje? Ah, jamani wanadamu bwana.
Naomba unipeleke hospitalini.
Yaani hata kidogo hauoni kabisa, hata kidogo hauoni kabisa.
Sioni. Na kichwa changu najisikia kizunguzungu sana. Najisikia kizunguzungu.
Pole bwana.
Amidu. Amidu.
Eh? Pole bwana, utapona.
Nakosewa binadamu nini mimi?
Utapona bwana. Pole. Pole bwana, nikupeleke ndani? Twende bwana. Hauoni kabisa ni hata kidogo kabisa. Eh? Hebu twende ndani. Twende ndani. Twende ndani, twende ndani mkiwa wangu. Twende ndani. Twende ndani. Halo. Safi, vipi? Asa nishafanikiwa dokta, kwa hiyo sasa hivi ndo haoni kabisa, hata kidogo haoni kabisa yani. Nishafanikiwa tayari yani. Eh, nilifanya kama ulivyoniambia yani. Eh. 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 Aha. Ah. Ah, ishakuelewa dokta, kwa hiyo sasa hivi ataona tena au hataona tena kabisa yani. Eh. Haya basi nishakuelewa dokta wangu, nitakufuata muda si mrefu. Haya haya.
Nimekosea nini mimi? Sioni tena, sioni tena, sioni tena mimi. Mungu wangu, nitazame nione tena. Nimekosea nini mimi Mungu wangu? Nimefanyaje mimi tena? Nimekosea wanadamu nini tena mimi? Mungu wangu, nione mimi tena, nione tena Mungu wangu, nione, nione mimi. Oh, nione Mungu wangu, nione Baba, Baba.
Maria, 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 Maria.
Odi. Odi, odi.
Tupo, tupo kijana, tupo, tupo, tupo.
Vipi mganga?
Karibu, karibu sana, tupo.
Vipi hali?
Salama, salama. Lakini umechelewa.
Ndio mganga.
Umechelewa sana.
Ehe.
Sasa kama nilivyokuambia, umechelewa mkubwa mno. Sasa utakuwa kitu cha kufanya.
Ndio. Kwa hiyo sasa mganga, tufanyeje na huyo kijana tayari amesha nanili, amesha kuwa kipofu. Tufanyeje sasa?
Kitu cha kukusaidia kwa sasa hivi, chukua kitu chochote kile, kama unaweza kamuua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Leo hii nitakupa dawa, fanya chochote kile ukamuue.
Ehe.
Kama utatuma mtu, hiyo ni juu yako, lakini leo hii nenda kamuue, na kama tukichelewa leo utakuwa umefeli kila kitu. Tumia chochote kile kamuue.
Ndiyo mkuu. Ehe, hiyo kazi ifanyike lini? Kwa hiyo nikamalize mazima au ndio? Ah, hiyo tayari imeshakwisha kabisa hiyo. Yaani kuua huyo kijana rahisi, huyo kipofu si kazi rahisi wewe. Ah, ndio mkuu. Ah, hiyo kazi rahisi sana. Ah, bora nimepata michongo wewe.
Ana napisha huko odi, mbona simuoni? Nani huyo?
Samahani bwana kwa usumbufu. Hivi pale ulifanya fanyaje?
Una roho mbaya sana wewe kijana wewe.
Samahani bwana, najua nimekosea sana. Ila kuna kitu ambao kama nimejifunza pale. Naomba unifundishe ndugu yangu. Maana pale ulifanya mambo ya ajabu sana. Nifundishe bwana, mimi nitakupa hata mashamba yangu pale mbugani. Nitakupa mali yangu yote ili kwa ajili ya kwamba nifundishe mimi.
Kweli utanipa mashamba?
Ndiyo ndugu yangu, mimi nitakutimizia yote kama utakavyoniambia.
Basi unifuate ofisini.
Nitashukuru sana mzee wangu. Nitashukuru sana kwa kunisaidia. Nitashukuru sana ndugu yangu. Naomba unisaidie kwa hili ndugu yangu. Uko huku? Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa bwana.
Ehe.
Ulikuwa wapi Hamidu na wewe? Mbona tangu asubuhi sijala mpaka sasa hivi?
Nilikuwa pale majirani. Kasema ngoja nikawajulie hali mara moja pale majirani. Kasema ngoja nikuone mara moja maana tangia asubuhi hujala mkiwa. Nikasema ngoja nikuone mara moja.
Vipi, mmefanikiwa mpango wa kunipeleka hospitalini?
Ule mpango upo. Lakini anko alinipigia simu asubuhi akasema hivi.
Anko yupi?
Anko pale mjini. Alisema nikupeleke huko kakae kule kwa sababu hapa sinajua tena hamna hata kazi ya kufanya. Afadhali nikupeleke pale mjini kwa pumzika pumzika huko hata kama kwa miezi miwili hivi. Itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu hapa unakaa hamna hata kazi ya kufanya, upo upo tu. Afadhali kupeleka kwa mjomba ukapumzika huko hata siku mbili, miezi mitatu, mwezi mmoja, ukabadilisha mazingira kidogo mkiwa.
Asante. Lakini
Kwa sababu yeye aliniambia hebu mlete mkiwa nije nimpeleke kwenye maombi kwanza. Ukuta kwamba hali bado ile ile. Unaenda kutafuta dawa, unapita na mfumo mwingine tena. Kwa hiyo wewe mimi ngoja niweke maandalizi vizuri na nitamwambia ango tu anitumie hiyo nauli ili nije nikupeleke. Kwa sababu itakuwa sio vizuri kukaa kwenye jijini huku maisha. Ona sasa jana nimekukuta kule porini.
We bwana, mtu wako anapana na nguvu za Mungu sijui, yani nitaka nimchinje ila baba nikapigwa kitu hiyo.
Sasa kama umeshinda kazi niambie bwana, mimi nijifikie mwenyewe kabisa.
Ah, bana we tumia njia ingine bwana. Ah. We hamna.
Sasa ndo mpango gani sasa? Tufanyeje sasa? Tufanyeje?
We tafuta watu wengine.
Hivi kipofu huo umemshindwa wa nini sasa?
Ah, we tumia watu wengine bwana. Ah, mimi sitaki bwana.
Kwa hiyo hutaki sio?
Sitaki.
Basi poa. Naona unaweza kaniingiza kwenye matatizo. Kwanza nenda Nenda, mimi nitajua nitakavyofanya. Mbona umenivuta ghafla?
Usiwe na tamaa hiyo kijana.
Umenishangaza eti ndio maana nimekufuata ghafla ghafla.
Najua unachokifuata itakusaidia baadaye. Kunyosha juu hiki. Asante sana.